Dully Sykes. Uko kwenye mahaba?
Yani vipi sijakuelewa?
Yaani uko mahabani sasa hivi ni una mtu ambaye unamiliki?
Una mtu?
Kwa kumiliki mtu sina.
Dully.
Yaani au girlfriend tu ambaye uko naye labda permanent.
Haya, permanent sina sasa, permanent.
Permanent huna.
Sina.
Dully Sykes ana watoto wangapi mpaka sasa hivi tunapozungumzia 2022?
Official kabisa sita.
Official 6.
Sita.
Ofisi, lakini wawili.
Wasiokuwa official?
Wawili.
Kwa hiyo hapo tunahesabu nane.
Wasiokuwa official ndo wanakuwaga wa vipi hapa?
Mama zao wanakuwa wagumu wagumu kuleta watu, watata yani wale.
Watata.
Kwa hiyo wanakuwa saa nyingine si wahesabu.
Utata wao vipi unakujaje? Kwamba wanakwambia si watoto zako?
Hamna, mimi watoto wangu wote huyu wa chini kazaliwa mwaka 2007.
Wow.
Huyu wa juu kazaliwa mwaka 2019.
Wazuri.
Kwa jumla una watoto 8.
Yeah.
Mama mmoja,
Lakini
Mama mbalimbali.
mama mbalimbali.
mama tofauti. Kama sisi, kama babangu alivyotuzaa sisi.
Mtoto 8.
Okay.
Nyie kwa baba mlizaliwa wangapi?
7 kila mmoja na mama yake.
Na wewe una watoto 8 kila mmoja na mama yake.
Kila mmoja na mama yake.
Sasa wawili bado sitakuhesabu, na hesabu 6 tu kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu gani usiwahesabu? Kwa sababu pamoja na ukorofi wa mama zao,
Kwa sababu mama zao si mama zao wabishi wabishi. Kwa hiyo
yani wabishi kwenye nini? Huwasaidii, wabishi kwenye nini?
Yeah.
mimi sio hata waje hata waseme kama siwasaidii.
Yani wako, yani ubishi wao.
Hakuna kwanza, hakuna mama mtoto wangu wote
Ubishi wao ni nini?
Ubishi wao ni nini?
atakayekuja hapa atakuja hata kuongea hapa sehemu yote kwamba sisaidii mtoto, uongo.
Hawa wawili hawa. Kwa nini hawa
Napenda watoto.
Ubishi wao ni nini? Kwa nini au hujawaelewa?
wawili umewawekea mabano?
Mama zao unajua kila mtu ana hulka yake. Unajua tumeumbwa na hulka. Wewe kila siku unajua unakutana na watu wana hulka ambazo si nzuri kama binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo wapo ndo mama zao nafikiri wapo hivyo. Yaani wanakuwa hawa wana hulka ya sijui ya vipi hata sielewi.
Lakini wanajua kwamba baba mtoto ni Dully Sykes.
Wanajua kila kitu, wanajua kila kitu. Asa mama.
Wanakunyima mtoto au wanakupa uwaone?
Asa mimi na watoto wengi, lakini nyima wakae nao watoto wao, mimi sina watoto wengine ninao.
Hapo hapo Dully unawahudumia hawa wawili.
Sio sana. Kwa sababu
Kwa sababu ananyimwa sasa au labda nini kinatu.
mama mtoto akishaambiwa maneno huko anacharuka tena, hataki mimi niwe karibu na mtoto wake. Basi kwa hiyo nitahudumia vipi sasa? Unatumaje, unajuaje kama mtoto sasa hivi anataka pampers ama mtoto sasa hivi anataka kula chakula au anataka, unajuaje?
Kwa hiyo tuseme mama zao ndio wanawajaza chuki watoto, sio?
Vibaya sana, vibaya sana.
No.
Kama na hakika na mtoto wa kwanza wa kike mama yake amemjaza vitu, hata mtoto mwenyewe nikichati naye WhatsApp ananiandikia hi.
Hey.
Kwa hiyo unakuta
Yaani sio shikamoo baba, hai.
sio shikamo baba. Kwa hiyo mkubwa alafu.
Huyo ni mtoto wako wa kwanza. Kwa nini anakuandikia hai sasa? Ina maana mama akamjaza nini?
Sijui, hata sijui mimi. Unajua sijui.
Lakini mbona Dully nilikuwa naona ulikuwa una ndo mtoto wako ambao ulikuwa unampenda sana kipindi cha nyuma, ulikuwa unamposti.
Mimi na watoto wa kike wengi babangu. Wewe unasema nani? Unasema Miski yule. Usichanganye.
Basi labda nimechanganya.
Changanya mafaili.
Wewe unasema yule Mwarabu ambaye napiga naye sana picha.
Sasa Juma Lokole
Yule ambaye unapiga naye sana picha.
Napiga nao picha sana ni Mariam
HD, Juma Lokole HD pamoja na Idris Kitaa. Msikilizeni mwanaume anazungumza kwamba na haogopi kutaja watoto walionao.
Ehe. Kabisa.
Endeleeni kuwaficha huko Vigweta.
Asante.
na watoto wa kike. Na wale wengine ni wawili, lakini ambao watatu ndio niko nao, ambao nasema ni official ambao niko nao.
Hebu tuanze
Unaishi nao nyumbani.
Wanakuja wanakaa na Maureen na Mariam na Miski.
Yule wa kike unayempenda sana ambaye unamposti sana.
Mimi napenda watoto wangu wote, nawapenda mimi. Watoto wangu ukiwa nao wanadeka utafikiri balaa yani kwa baba yao. Vibaya sana watoto wangu wote, hata nikikuonyesha picha hapa, videos nini. Kwa hiyo
Hawa wawili wanawakosesha uhuru kwa sababu waonyeshe kibobu.
Afu umeona mzazi kama hivi, yani anaumia kwa sababu Dully anaonekana anapenda sana familia, lakini
Ungewaacha tu.
napenda watoto wangu. Mimi nawapenda wote.
wanawake
Wanawatengeneza kama yule mtoto wa kwanza amekuwa sijui anaweza kaniandikia message ya ugopi, anaandika tu message.
wanawatengeneza.
Kwa hiyo unakuta
Kitu gani alishawahi kukuandikia kizito ukasema, hii ni damu yangu kweli?
Ni huyu kweli?
vikubwa vikubwa vingi, lakini sasa siwezi kuviongea hapa kwa sababu mimi ni baba familia na mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtoto wangu kaniandikia nini wakati bado nahitaji baadaye kuwa naye karibu, na bado amemaliza form 4 mwaka juzi.
Yuko form ngapi?
Mwaka juzi.
Mkubwa.
Mkubwa,
Kubwa.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo
mkubwa.
Form 4 mwaka juzi.
Yaani sasa kwa nini mtoto wako anaendelea, kwa nini mwanao anakuandikia vitu kama hivyo Dully?
Kwa hiyo
Kuna matunzo ulikuwa upate au mama yake amemwambia vitu vingi?
si ndo mama yake? Mama yake tu hajawahi kunipa na ukaribu na mtoto tangia alikuwa mdogo. Kuna vitu nilimwambia naomba nifanye na mtoto, akawa anakimbia kimbia. Kwa hiyo vile pia vikantia kama mashaka hivi, kwa nini huyu sasa, huyu si mtoto wangu, mbona anakuwa ananikimbizia mtoto wangu?
Kurudi nyuma.
Kwa hiyo lakini inshallah tuombe kheri, kwa sababu ni kama mtoto wangu kweli atakuja, damu yangu atakuja.
Na damu yako atakuja tu.